Kuna hiyo video ya Rachael Ruto ambayo inasambaa, ambayo inaonyeshana akisema venye aliongeleshwa na Mungu, na alafu jamaa akamuuliza, "Okay, Mungu huanga anakuongelesha lakini haezi zuia upigwe ngumi usiku." Oh my God. Ah! Ate hawezi zuia, lakini anasema aliongeleshwa na Mungu and na akasema hivi in this particular video, "I feel in my spirit that we need to pray for the country in the month of June and July." Sasa anaitana maombi. You know this particular bullshit ya kushinda ukiita maombi State House each and every particular time. Si ati ni venye unapenda Mungu, is because unataka kusaidia bwana yako to sell an agenda ambao sisi hatutaki. Sisi tumesema ni one time. Listen to this.
Spirit that we need to take time to pray for the month of June and July. We are not new to what is happening in our nation. And we are not new for declarations that have been declared and has gone out there. I know that it is only prayer that can change things. The Bible in the book of Jeremiah 29:7 says, "Pray for the peace of the city." I want us to have that.
Kuna mtu alisema ukitaka kujua dikteta, dikteta huanga anatumia Bible kuongoza. Let us be honest. What we need right now is not prayers. Hata si tunajua si maombi tunahitaji, because maombi is just a notion for the poor minded guys, huh? That ukiomba hii na hii itafanyika, whichever is not going to happen. Tuambiane sasa ukweli. Ile kitu tunahitaji ni William Samoei Ruto uanze kusikiza Wakenya. Ukianza kusikiza Wakenya, we don't need other these particular things. Because sisi tunasema bei ya mafuta ishuke, alafu huyu anataka kutuambia, "Oh, let us go and pray ili bei ya mafuta, tuombe bei ya mafuta ishuke." Ukahaha. Where? Ulisikianga wapi? Ati tunaenda tunafanya maombi ya nchi ili bei ya mafuta itashuka tu. I see it. Sijui tunaanza kukua wajinga lini. And comment section umeweza kunifurahisha sana. Nimeona watu wakisema this is not about coded information about something that she overheard. Watu wanamwambia enda uombee mzee wako kwanza aache kukonda. Hey, si mko na ma feelings. Hey, mko na mafinyo ni aje? But guys, sahii nimetoka kudiscuss the Ebola situation venye inakaribishwa hapa Kenya. Alafu kuna this particular lady mwenye anaishingi kwa madondinam, Ati usiku, because kuna video yake niliweza kuona akienda matanga usiku akiwa amevalia macho ine. Havaangi macho ine siku zingine, but ni usiku ameingia kwa matanga akiwa ameweka macho ine. Nikajiuliza, hey, madam, kwani nini hiyo unaficha? Unaficha nini hiyo kwenye macho? Ama kulikuwa na ngumi ambayo ilikuwa imetembea kwenye makope za macho and we do not know. Hmm? Unajua inaweza kuwa ni dodinium. Hmm? Hey, okaha, hakunya hapa. That one is for you because I don't understand you. I'll never. Nilionanga huyu madamu akifanyiwa interview na BBC akasema ati hii Kenya hatujakuwa na shida yoyote because kutoka waingie kwenye ofisi wamekuwa wakiomba sana sana sana, hata kiangazi iliisha. Na nimesikia majuzi akidanganya watu, huyu na bwanake wanakuanga kaongomaniacs, yani wao ni uongo, wakiamka nikaa wanakula uongo kwao, yani kwao nikaa huanga wanaekewa uongo inapakuliwa kwa sahani, alafu kila mtu anachukua kijiko anaanza kukula. Because tell me why. Alisema, you know, there was a time I prayed for a lady who was barren and akapata watoto, and I was like, come on, mbona unatudanganya?
Where was it written that the lady was barren? Where? Do you have the hospital coming out saying that his ovaries cannot be able to produce eggs? Hey. Hii sasa, hii ni personal. Very personal. Because wakati umeamua kukuja kudanganya Wakenya, that is a personal territory. Na sasa hapa mambo itaenda kuchemka chemka. Telling us that unaenda kuombea Kenya because the Lord spoke to you. The Lord spoke to you. Why is not the Lord speaking to all of us? Why you specifically? Mama ya mangumi. Ooh, ngumi wanga zinatembea. It is what it is. Ngumi zinatembea. Na hiyo ni information ambayo haijafurahisha watu wengi. You know, Gen Z Badi lazima react to everything. So nimepata na video ya Gen Z Badi, lazima tusikie how did she take the message from Rachael Ruto? How was it?
So guys, by the way, kama mjasikia, mjue First Lady amesema June na July muingie katika maombi. Nchi mzima mufast, intensive prayers for the country. Tieni niwaonyeshe. Hapana.
Hey, hey, hey.
Guys, it shouldn't be funny, but you know. Oh my God. You know what makes it funny is there's so much she could have said. There's a lot she could have chosen to address. You know, a lot is happening in the country. Like, a lot. But akaamua tu yeye Kenya anaona tu ni important ni muombe. Muombe June na July muombe.
You know, for once naweza kubali that First Lady ni donzi. Ni matomoko. Because First Lady kwanza anafaa kutokelezea kama mama wa taifa. Aseme, by the way guys, nimekuwa nikiona vijana wamekuwa wakimalizana, wakishandana in Airbnbs. I thought that was the reason alikuwa anaita press conference. Anaandikia kila media station. Oh, EVE Media Kenya, I want you at this particular place for me to address the nation. Nation? Na unatuambia because you want to pray for the country. Hiyo enda uambie pastor wako. Sasa sisi ukituambia, sisi we do not and we are not attached to that particular information you are giving out because it is a scam. Heri ungekuja useme, oh, there is a lot of femicide issues and manocide and whatever it is, sijui anocide, whatever it is generally. Lazima tuache. Lazima ungecalm the country, uweke country in a mood. But sasa wewe unaamuka, unaona ile press conference unaweza danganya Wakenya. You know, God talked to me. They told me now this is the situation and this is how we can manage and handle this. Hey, oka haha. Sijamalizana na wewe. Uh-uh. Bado. Ndio tunaanza. Yaani hiyo video nimeiangalia hivi nikajiuliza, guy, this is waste of resources. You know the reason why Mama Ngina Kenyatta alikuwa anarespectiwa because ali introduce an initiative that was helping the society, because helping women sometimes is helping the society. Na aliweza kukuja na initiative ya Linda Mama, whereby ilikuwa inasaidia all ladies ambao walikuwa wanaenda kujifungua to have a package that is going to take care of them. There is a lot of babies out here, the products of Linda Mama program. A lot of them. Hiyo tunaweza sema huyo First Lady alifanya kazi. But huyu wakati alikuja, alitoanisha kila kitu, akasema Linda Mama is not important. Sasa kila hospitali ile kitu tunahitaji ni kutengenezwe Hiyo place ilikuwanga ya Linda Mama, sasa itoanishwe yote, itengenezwe vizuri, kuwekwa ikuwe chapel ya maombi, ili mkikuja hospitali kujifungua, badala ya kwenda munaenda kuomba, mnasema, "Oh God, help me to do this." Nikajiuliza, guy, huyu ni nani tumeletewa? We are in 2026. Tunafaa kufikiria. Unajua saa zingine hata God huanga anajam na wewe, maybe ndio maana huanga unawekwa ngumi, anasema, "Weka mawe, that one is for you." Anasema lazima mawe isinduliwe because tell me why nimekupatia brains ya kufikiria, ya kuona ideas, alafu instead of seeing the idea, wewe unaingia hapo unaona, "Oh, what we need is another Bible in the hospital." Is that the same reason why we tend to build more churches rather than building a cancer facility? Is it because of that particular whole thing? Because I do not understand these particular things. Ladies and gentlemen, see you in the next episode. Ningetaka kujua maoni yako on the comment section. Tell me, what do you feel? What do you think about this? Is it crazy? Mi naona ni crazy maniac.